Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni siku nzuri, tumekuja kwa masuala ya bursary. Mwanzo kabisa, nashukuru sana ndugu zangu fanya kazi katika bunge letu la jimbo, members of County Assembly, kwa sababu tunafanya kazi kwa ukaribu, ndio maana hata hili tukio liko hapo. Na ni kwa nini bursary? Hata nashangaa wengine kule kwa mtandao wanalia, wanasema kila saa tunazindua bursary. Hatuzindui bursary leo, bali sema twapeana mgao wa milioni 200 katika Taita Taveta nzima, na kila jimbo lipate milioni 10. Lakini kwa sababu ile hela tunayopata ni kidogo, tukaivunja kwa awamu tatu. Tulipe 60 million, milioni 70, alafu tena milioni 70. Hata hivi wa leo sio mwisho. Na nikiongea kufikia sasa, Voi sub-county, Voi nzima ime 39 million, ambapo kila ward tulipeana milioni 3, leo hii twapeana 3.5, hiyo 0.5, ambapo ifikapo awamu ya tatu kumalizia na Voi itakuwa na about 51 million. Na kisa ni kwa nini tunafanya hivyo? Tukaacha mambo mengi, manake bursary sio kitengo cha county government. Hichi ni kitengo cha national government. Wabunge ndo wangekuwa wanampatia hizi bursary. Lakini kwa nini tunafanya namna hiyo? Hata ninasema sasa hivi, unajua hii si watoto wa klasi cha 6, 7, hawa wazazi wengi, manake iko 10,000 na kuendelea, wengi wanashindwa kupeleka watoto shule. Ninaomba sana mbunge pia aangalie hilo, na sisi pia tunafanya hivi. Actually, we are supplementing national government, ni kwa sababu, hebu angalieni Voi sub-county pekee, mwaka jana 2023, watoto ambao walisimamia mtihani wa 2023 walikuwa ni watoto 1616, 1616. Waliopata A hamna, waliopata A minus wakwali pass walikuwa watano, pata B 16. Na mfahamu watoto ni 1616, waliopata B minus ni 40, waliopata C plus 77, waliopata C 118, waliopata C minus 194. Sasa wale waliopata ma D na kwenda chini, sikilizeni tu, D plus ni 323, D ni 373, D minus 344. Wata rek, yani E, ni 115. Je, kuna umuhimu wa hii bursary ama hamna? Ni kwa sababu twataka tubadilishe maisha ya watoto wetu, na tumechunguza, tumeona watoto hawafanyi vizuri kwa sababu shule, na wakati shule zinafaa wakati kama huu, wengi wamebaki majumbani, na ukiuliza sababu ni school fees. Ndio maana tukasema acha tu supplement. Wajua kufundisha mtoto umemaliza ndege wengi sana na jiwe. Elimu ni kitu cha msingi, ndio maana tunagawanya bursary. Tuna mambo mengi sana ya muhimu kama sisi jimbo ya kufanya, lakini tukaona sisi bursary ni ya muhimu kwa sababu watoto wengi wako kule nyumbani. Mimi kwangu utakuta watu wengi wanakuja, kati ya watu 10, tisa ni elimu. Watoto hawajaenda shule, nini haijafanyika namna hii. Ndio tukasema acha tutoe hii bursary, alafu na wabunge wakitoa hiyo bursary ingine, basi mambo yanaenda sawa sawa. Ile imedogo, wazazi mchangie, so that watoto wetu hizi A hatukuziona, tunataka hizi A minus hatukuziona, tunataka kuziona.
Tunataka madaktari. Madaktari siku hizi usipokuwa na A minus kwenda huko ni kazi ngumu. So hii bursary msione tumeitoa hivi hivi. Hata nilikuwa nafikiria ati hii ghafla ya leo huu uwanja ungekuwa umejaa, lakini nashangaa. So tujikaze kwa haya maswala ya elimu ya wanafunzi wetu, manake bila elimu, namwelezeni, hamna mahali kokote tuna. Na mnakumbuka serikali kuu iko na ile walifanyia injustice from 1964 to 2013 bila kuwekewa kiwanda hata kimoja, na bila kusoma hizi makazi hatutapata. Mkiangalia sasa hivi, kwa sababu ni dhambi ya kuandamana, 1964 to 2013 hakuna industry. Alafu tena mfahamu wakati ule wale wote wote walisoma walikimbia Mombasa, Nairobi. 2013 tena yaja wakati mgao unagawanywa ati shilingi 1 kura 1. Jamani, hamuoni hiyo ni dhambi ya kuandamana? Maanake sasa hivi katika majimbo yote 47 ya Kenya, majimbo sita yanapata mgao mdogo zaidi, ambaye ni Taita Taveta, Tharaka Nithi, Elgeyo Marakwet, Vihiga na Lamu na Isiolo, ndio wanapata mgao kidogo sana, ambapo tena mimi naweza sema Taita na Taveta ni zaidi, kwa sababu ukiangalia Tharaka Nithi ni kama mara tano Taita Taveta. Ukiangalia Vihiga, Taita Taveta ni kubwa mno kuliko hizo zote, ambapo sasa hivi tena zaidi ya asilimia 70 wildlife conflict iko hapa Taita na Taveta. Kumaanisha tunataka ECDs nyingi na dispensary nyingi. Vile ninavyoongea sasa, mimi mwenyewe kama gavana pale natoka kwetu Chawia, kama hujaenda dispensary huko Busia about 10 kilometers, ama uteremke Mwatate over 10 kilometers, huwezi pata madawa, which implies we need another health center there. Alafu tena vile vile Transition Authority waliandika 2012, 2013, wale wafanyikazi ambao tuwazaandika kwa hili jimbo watosheleze 4200. Sasa hivi tumeandika tu 3300, na ile inaitwa wage bill imekuwa namna hii. Kumaanisha yule alikuwa anapanga hizo hesabu mwaka huo hakuwa na kichwa sawa sawa. Tungekuwa amepanga iende sambamba na hiyo, ingekuwa ni mzuri. Tunaumia, yani wengine wanakula peremende na sisi bado hizo peremende hatuzipati. Mnaona ninazunguka kila pembe, zunguka sana na nimeongea sana, nikasema hii fourth generation formula, huu mfumo ambao unakuja, angalau waseme majimbo yote Kenya angalau wapate 7 billion, alafu mambo mengine yaje. Kama vile Nairobi wana wananchi wengi, basi pesa ya madawa ipelekwe Nairobi mingi. Lakini kama mabarabara, manake wadi zangu nne ni sawa sana Nairobi yote, basi pesa ya barabara watuletee huku. Ndio masuala kama hayo nimekuwa nikizunguka nikijitetea. Sasa ukiona tunatoa bursary, tunataka tusaidie wetu angalau makazi wawe wamepata na waendeleze hili jimbo letu. Vile vile, sio kujipanga, kujipanga kufaulu. Kama hatutajipanga, hatutafaulu. Naombeni mwanzie kuanzia sasa. Wakati wa census, Yesu mwenyewe wakati wa census kule kwao, hizo miaka za nyuma, yani wakati wa mtalo, Bwana Yesu alienda kwao akahesabiwe. Na mwombeni na nyinyi mwelezee ndugu zetu wako diaspora, whether Mombasa, Nairobi, wherever, asiyekuja hapa wakati wa kuhesabiwa, mwambieni hana uzalendo na Taita na Taveta. Mwanze sasa hivi kuwaelezea, sio wakati ikifika wanaanza kuomba matikiti waje hapa. Ni uzalendo, it's patriotism. Na mwanze sasa hivi, na hiyo kitu mzaha. Tunapata hela nyingi, Wataita sio kidogo. Tuko wengi, lakini wakati wa kuhesabiwa ndio watu waje. Kura sio lako za pigo. Lakini census, tafadhali waambie, na mwanze sasa hivi, na huu ujumbe mupeleke kila pembe ya Taita na Taveta. Manispaa, najua wengi wenu walikuwa na dukuduku, hata wengine walikuja Mwadime, mbona unafanya Voi Manispaa ati rental, nini, rates za land zitaenda juu? Hapana, hakuna kitu inaweza enda juu. In fact, tumeng'ang'ana sana. Hii kitu nimeng'ang'ana nayo sana. Hata mngenipigia makofi. Manake tumepata manispaa ya Voi na tumepata manispaa ya wapi? Ya Taveta. Na Mwatate tuko nayo. Kumaanisha nini? Sasa hivi tutapata maendeleo mengi sana. Manake kuna mashirika hatuwezi kuyafikia, lakini sasa hivi tutayafikia. Na kama manispaa itafanya maendeleo mengi, kando na ule mgao tunapatiwa county na zingine migao kwa sababu ya manispaa. Si mlisikia jana rais alikuwa anazindua ile inaitwa KUSP, Kenya Urban Support Program. Sasa hivi Voi tayari mtakuwa mko ndani, lakini ya jana hamtakuweko, Mwatate ndio itakuwa, kwa sababu ilikuwa tangu hapo. Na unajua ni pesa ngapi? 350 million. Hata ningekuwa tumeimaliza na mapema, Voi pia ingekuwa katika hiyo program na Taveta ingekuwa hiyo program, lakini bado tutajaribu kuifuatilia, maanake tushamaliza kila kitu. Sasa tutajaribu kucomplain kama pia Voi inaweza ingia mwaka huu, lakini kuanzia sasa, sasa mambo mengi sana, hakuna jambo litabadilika apart from itabadilika Voi. So wale walikuwa na wasiwasi, tafadhali waondoe huo. Maswala ya maji. Maji nimeyapa kipaumbele sana, na nasikia uchungu sana, na msione ati hatulipi. Haya maji tunalipa. Kwanza, hata kuna wakati tulilipa zaidi ya ile bill, lakini kwa sababu anapeana estimation bill, alafu anakuja funga maji. Kuna ofisa mmoja yuko hapa, hata naambia wakubwa wa KPLC wamwondoe hapa Taita Taveta, hatumtaki. Yeye ndio anatufanyia mambo vile anavyotaka, hafati kazi kikamilifu. So ni lazima tushikane, hata kama atamwondoa, sisi wenyewe lazima hata security, wakati tunafanya hicho kitendo, hapana kutuzuia. Maanake sisi twazaenda ile ofisi yake tumfungie na aregee mahali alitoka. Anatufungia maji wakati tumelipa. Wakati tumelipa maji anatufungia. By the way, I'm telling you, Tavevo wamejibidisha sana. Walilipa hiyo maji, hata tena ikazidi. Hata tulikuwa tunataka twende kotini. Tena unakuta anafungia watu maji. Ashindwe kabisa. So hilo ni swala ambapo kwa kweli hatulipendelea. Alafu vile vile haya maswala ya bursary. Tafadhali, hakuna bursary ya governor na bursary ya MCA. Hii bursary ya MCA ni ya county na tuko sote kwa pamoja. Maanake najua juzi natembea kule Kaloleni ndani ndani, jamaa ananiambia, "Yako bursary utatoa lini?" Ile bursary Azari anatoa, tuko pamoja. Pesa ya county ni MCAs na governor. Ukisikia, namwelezea watu wote, maanake wameanza kuniulizia, "Mbona sitoi bursary?" Tuko pamoja na MCAs. Na sisi tulisema tutafanya kazi kwa pamoja. Hata kama mi sipo, we can. Wajua ugatuzi uteremshe mpaka chini. Na mtu mmemchagua, lazima anajua maswala yenu. So hata kata kigawa, so long as ataje jina yangu tu, mi sina tabu. Ndio tutaenda mbele mbele. Sisi tunafanya kazi pamoja na MCAs. Na nimewapongeza sana, by the way. Bylaws ambaye our DCC ameongea, tutafanya hivyo, Bwana DCC. Lakini naye pia ninaomba bylaws zote za county zifuatiliwe. Wale ambao wanajenga majumba bila kuja kule kwetu kwa approval, hatutabomoa yote. Kama vile gavana wa Kilifi alisema, hata wale wako kule sehemu za Msambweni ambao wamebomolea watu majumba hawajapata approval, na lolote watakalofanya, mjue tutalibomoa. Ni muda tu, ni muda tu, maanake hawajakuja kwa approval and we have not apart, na hatuwezi kubali serikali yetu idharauliwe namna hiyo. And very soon tutawavamia pale na tutajua tutafanya. Hawezi kuja kwa county fulani, kwa serikali fulani, alafu unaanza kufanya vile unavyotaka. So security, namwombeni pia, manake mimi hivi nataka ni organize about 500 hawa watu wangu, masolja wangu ambao nawadharau, na wale wako 25, mjue tutawamaliza pale. So ni nyinyi mtuambie mwaondoe pale, otherwise tutawamaliza na hatutakuwa na huruma wote.
Juzi watu wangu wameenda kule, wanafuata sheria, alafu wanawatolea madaga, na tunawaangalia hivi hivi. Ni mtu gani anakuja analinda na daga kwa mkono? Anafanya mambo hata hayapo. Hii ni serikali, so tupeane heshima kwa kila serikali. Vile vile, watu wa Voi, najua kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Hata kuna barabara, kuna pesa tumepata 283 million. Naona mtaona mabarabara mengine, especially sehemu za Kariokor, mtaanza kuona karibuni yakiwekwa lami. Na mengine pia tunazidi. Vile vile, ninajua kuna kamati, si mnajua Taita vile ilivyo? Kila Taita iko na mali wenyewe. Sio ati ni nchi tu, kila mtu anakuja anaingia tu anafanya mambo yake. So wale wa Mgeno wanadanganywa, mwaelezeni ndugu zenu. Wale wanadanganywa watapokonywa mashamba, hakuna mtu atapokonywa shamba. Ili ile kamati imechaguliwa ndio wenyeji tangu zama na zama, wanataka mashamba yapimwe vile inavyotakikana. So msidanganywe kama una shamba lako kule, ati ulipe 100 mwende kwa wakili. Hakuna yoyote atabanduliwa pale. Maswala ya Sisal Estate, najua wengi mnataka sana niongee kwa hili, lakini uchunguzi tayari tumefanya. Kuna kasoro fulani ambapo hawakuzingatia. Unless wangekuwa wamezingatia hiyo kasoro, ndio tunaweza peana go ahead. Lakini msimamo wetu bado tuko tunaendelea kuchunguza. Nafikiri wakati wowote, hata kabla ya Tuesday, tutatoa mwongozo wetu na tujue itakuwa namna gani. Lakini sasa hivi ile mtu anasema ati anaenda lipa pesa moja kwa moja, hapana. Maanake ile lease, baada ya ugatuzi, katiba ya ugatuzi kuanza, ilisema zile lease zilikuwa 999 years, zilikuwa zimegeuzwa to 99 years, isipokuwa wengi walienda kule kotini, na hiyo kesi bado ndio tunajaribu kuifuatilia tuone namna gani. Maanake katiba mpya ilisema all these leases zibadilishwe to 99, na kama ni 99, basi mfahamu hili shamba lilipatiwa 1927, na ikifika 1926 hiyo lease ingekuwa inaenda kuisha. Na je, kama inaisha, kwa nini tena wananchi wanunue? Inaregea kwa county, alafu county ndio ifanye maamuzi. Lakini kwa sasa tutatoa maamuzi baada ya kuchunguza na tutoe ile ninio kamili. Sawa sawa. Wavoi nampenda. Zile siasa ndogo ndogo zinaingia kule vitongojini, tafadhalini wachaneni na hiyo. Mimi nimekuwa siasa kwa muda mrefu. Najua ndugu zangu wengine tayari wameanza kupiga debe. Oh, wengine chini kwa chini wanasema, "Oh, 2027 nitakuwa gavana." Ni sawa, lakini sasa hivi ni wakati wa viongozi wote washikane. Senator washikane na governor, women rep washikane na governor, wabunge wote washikane na governor, MCAs tushikane na governor, twende kwa mawaziri kule Nairobi, tutafute NGOs, tujaribu kupata hela, tusaidie wananchi wetu. Alafu ifikapo miaka 3 ama na nusu na 4 namna hii, ukitaka ugavana, ugavana sio mtu ati amepandwa hapo. Amka. Ukitaka ubunge, amka. Ukitaka MCA, amka. Hata ukitaka uende Vuria, useme nobody will bother about you. Lakini wakati huu ni wakati wa kushikana. By the way, huu uongozi wenyewe unatoka kwa Mungu. Na mi najua Mungu ameniteua tayari. Kwa hayo mengi, kwa hayo mengi, wajua tumepata madhara mengi sana. Manake 2014 tulianza siasa ya hivi na hivi, ambapo kule ile siasa tulianza, serikali ya Mruttu ilipata pesa mzuri sana ya kujenga county headquarters, na tukakosa hiyo hela kwa sababu watu walianza siasa makotini nini hivi. Sasa hivi county headquarters, Wataita na Wataveta walisema county headquarters ikuwe Mwatate. Sasa hivi waziri mmoja yuko Wundanyi kilomita 18, wengine wako Voi kilomita 24. Utawamanage kinamna gani? Na mkija kule kwa ofisi yangu, huyu anataka elimu, huyu anataka masuala ya madawa, anataka masuala ya kilimo. Si unaona maisha inakuwa magumu sana kwangu? Tungekuwa tujaanza siasa, hiyo kitu ingekuwa ishamalizika. Hata sasa hivi ndio nang'ang'ania na naenda mbio sana tupate hii county headquarters. So, ndugu zangu ambao wanaanza siasa mapema, waambie wasianze siasa sasa hivi, wasianze siasa sasa hivi.
Kama ni zile hela zina nini, mkule kabisa, ama mwambie zingine walete kwa county, tufanye maendeleo. Maanake kuna mambo mengi sana tunahitaji kwa hili jimbo. Sawa sawa. Na wale wanasema ati Mwadime ni amani, upendo na maendeleo, ni ukweli, lakini ile humbleness wasione ati mimi ni mtu wa hivi hivi. Tangu tuanze ugatuzi, ni nani amefika Makina akianza kuokota ushuru? Si ni mimi? Sasa husikii juzi walikuwa na maandamano huko? Ni nani kule Mtito Andei? Si mmeona wakipiga kelele? Na yule ambaye anapiga kelele ujue umemkanyaga mguu. Na mmeona mimi nikiongea? Brain is more important than kifua. Sawa sawa sawa. Lakini mfahamu, tushaanza kuokota ushuru Mtito Andei, na tena tumeanza Makina. Na tuombe hii case ipite vizuri, iwe on our side. Kuna gavana yote amefanya hivyo tangu 2013? Alafu wengine wanaanza kusema ati Mwadime ati humble, humble, ati anachaguliwa kwa humble. Tena mwenyewe anasema ati anafananisha ati Kwale na Kilifi tangu ugatuzi uanze. Ati Moi Hospital ilijengwa sawasawa na hospitali moja Kilifi na moja kule Kwale. Ati zimeendelea, lakini hakuna yote tumeona. Mimi bado sijamaliza miaka 2 na tayari Cancer Center Moi imeisha. Vile navyoongea, Eye Center Moi Hospital imeisha. Jamani, huyu anatakaje? Anaangalia sura yangu ndio afanye maamuzi ama namna gani? Haya, asanteni sana.